Mtazamaji, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN, ikiwa ni siku ambayo Wizara ya Elimu imetangaza matokeo ya mtihani wa kidato cha nne mwaka jana. Mimi ni Mashirima Kapombe. Tunaanza taarifa zetu na matokeo ya mtihani wa kidato cha nne ambayo yametangazwa leo na Waziri wa Elimu Fred Matiang'i. Shule ya upili ya Moi Kabarak huenda ikawa ndio bora zaidi kwenye mtihani wa mwaka jana, ambapo zaidi ya wanafunzi 200 wamejinyakulia alama ya A. Aidha, kwenye orodha ya wanafunzi 15 bora nchini, wanne kati yao ni wa shule hiyo. Shule zingine zenye wanafunzi bora miongoni mwa 15 bora ni Alliance yenye wanafunzi watatu miongoni mwa 15 bora, Kahuhia Girls na mwanafunzi mmoja, Kapsabet Boys huko Nandi mwanafunzi mmoja, Maseno kutoka kaunti ya Kisumu wanafunzi watatu, Moi Girls kutoka kaunti ya Uasin Gishu mwanafunzi mmoja, pamoja na shule ya Wami kutoka kaunti ya Nairobi. Na baadaye katika taarifa hizi tutakuwa tunazungumza na wanafunzi ambao wameongoza taifa katika matokeo ya mwaka 2015. Kwingineko, wanafunzi zaidi ya 5,000 watakosa matokeo yao ya mtihani wa KCSE baada ya kuhusika kwenye udanganyifu. Akitangaza matokeo hayo leo, Waziri wa Elimu Daktari Fred Matiang'i amesema kwamba wakati huu wizara haitaadhibu shule nzima kwa wizi wa mtihani, ila itaorodhesha wahusika wa wizi wa mtihani kote nchini na kuwachukulia hatua. Aidha, Matiang'i ametaja kaunti ya Isiolo kuwa kaunti ya kipekee ambayo haikuwa na visa vya udanganyifu.
We had an unprecedented rise in the number of examination irregularities in 2015. As a matter of fact, the rise is nearly or hovers around 70%, because whereas in 2014 we had 2,975 candidates who were found to have been involved in examination irregularities and their results were cancelled, in 2015 we are cancelling the results of 5,101 candidates. It's a huge number. And when you look at this, about 305 centers were affected across the country. In fact, all counties in Kenya, 46 counties, all except one county, were involved or had cases of examination irregularities. Only Isiolo, one county, did not have a single case of examination irregularities. Three counties, I think we should clap for Isiolo, because Isiolo that did not have a case of examination irregularities. Three counties had the highest number of examination centers involved in examination irregularities. These are Nairobi, Makueni, and Meru. They recorded the highest number of centers that had examination irregularities.
Tukisalia na hayo, punde tu baada ya tangazo la waziri kuhusu wizi wa mitihani, katibu mkuu wa chama cha KNUT Wilson Sossion amesema kwamba anayefaa kulaumiwa kwa wizi wa mitihani ni Baraza la Taifa la Mtihani KNEC na Wizara ya Elimu. Sossion anasema kwamba baraza la KNEC limeshindwa kukomesha wizi wa mtihani haswa kwa kuwa linatumia teknolojia ya kisasa inayoweza kutatizwa. Sossion amesema hayo kwenye mahojiano mafupi na mwanahabari wetu wa masuala ya elimu Frank Otieno.
Umeridhika kwamba tumeelezewa mambo mazuri ama namna gani?
Wanafunzi 5,000 kukosa matokeo ni aibu kubwa kwa nchi, na hayo si mambo mageni. Tulikwisha ongea na waziri ambaye alikuweko, ambaye alifanya uzembe na pia anahusika kikubwa.
Unasema kuhusu Bwana Kaimenyi?
Kaimenyi alishindwa kudhibiti hali ya wizara, na tulitoa warning in advance kwamba ingefaa mambo ya mitihani ishughulikiwe kikamilifu ndio watoto waweze kupata mtihani. The responsibility of examination irregularities should rest with the exam council. Students don't set exams, they don't distribute exams, they don't secure exams. Hiyo ni kazi ya exam council. And therefore, it's fundamentally wrong to punish that huge number.
And even while as we sit for the next 1 month to consider the data, within the same 1 month, we must find a lasting solution so that truly all students should receive the results of their examinations. There is no reason why we can't have zero cases of exam irregularities. We must do it as a country. And that is one. Two, there should be consideration of review of those particular cases, because when students receive exams in whatever direction, they will always prepare for those exams. Yeah, that's a fact. And you cannot direct the blame at the students. You cannot direct the blame at the teachers.
Mr. Sossion, let me just cut you short.
The exams last year, if we must go back to last year's exams, did we not watch exams in the evening on TVs every evening? We did it every evening, every evening. The news were the examination papers for the next day. And true enough, they were reflected. And the minister was saying, no, the exams were not leaked. That was very ironical. And it is a sad situation that the new cabinet secretary has to inherit the rot of another cabinet secretary who let down education. So we are asking the CS,
Just to follow up on the same, Mr. Sossion, talking about teacher strike that lasted 5 weeks, could it be one of the contributing factors that maybe the candidates panicked and they did not prepare well enough, so they had to engage in a...
and then who 5-week strike, the 8-week strike, it is not 5 week, 8 total weeks. That is almost a whole term. And we did recommend, honestly, as unions, that postpone examination so that we could reorganize our students afresh. The curriculum was not fully completed. Students lost 8 weeks. That's a fact for sure. And if the government and the cabinet secretary at that time was responsible enough, a strike should not last a day. Why did it last 8 weeks? Do we have a government that sits and watches students, children, with millions of them, whiling time at home simply because of industrial dispute?
Finally, Mr. Sossion, tomorrow you are holding your elections in that. Maybe tell us something about it.
Yes, no.
Are you contesting again?
Contesting that will be determined by the delegates. The power of who leads Kenya National Union of Teachers rests with the delegates. They will nominate their due candidates and they will be subjected to elections. And so tomorrow KNUT will have a new team of leadership for the next 5 years at Moi.
Mtazamaji, natamatisha Mbiu ya KTN, lakini kwenye KTN News tunaendelea na taarifa za leo mashinani, ambapo tutaendelea kukuarifu kuhusiana na hisia zinazotolewa na wanafunzi, walimu na jamaa wa wale ambao wamepokea matokeo yao hii leo. Pamoja na hapa studioni tuko naye mwanafunzi mmoja aliyepata alama ya A kutoka shule ya upili ya Wami hapa jijini Nairobi. Endelea kuwa nasi.